Yaani tunachotaka, wewe umevaa jezi, si tumeandaa maokoto nje, wachezaji wajue. Yaani nje huku kuna miamala tumeandaa kabisa, mchezaji atakayefanya vizuri akatugea matokeo. Aisee, tutamuomba meneja, tutamuomba nani, tumpatie zawadi yetu ya vitita. Kwa hiyo hapa wachezaji wao tu tunatotaka wapambane, wamwage jasho, tuondoke na alama tatu. Na ikiwezekana isiwe alama tatu peke yake, iwe alama tatu na kofi, yani lile kerubu, mimi naliita kerubu. Yani kuna kerubu lile lilompiga nalo kolo, yani unambandika mba. Hajakaa sawa na una nyota. Twenzetu kwa Madiba season 2.
Godi, Rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya interview duniani kwa maoni yake aliona anaiona fainali ya klabu bingwa msimu huu itachezwa kati ya National Ahly na Mamelodi Sundowns. Hao sasa hivi ndio wapinzani wetu, Simba dhidi ya National Ahly, lakini Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii kauli ina tafsiri gani na hiki ambacho kipo sasa hivi?
Kwenye maisha mjinga mpe cheo. Mjinga ukimpa cheo huwa mjinga anavimba zaidi. Ila kuna mwingine ukimpa cheo anakuwa mjanja, anarudi kuwa mdogo. Kama mmewafuatilia Mamelodi baada ya kujazwa upepo na president kabla hata ratiba haijapangwa. Kwa maana kwamba walijiona wakubwa zaidi, lakini wameshtuka. Nyoyote mashahidi, baada ya kupangwa na Young Africans, kocha wao baada ya mchezo mmoja wa ligi alisema atakuwa na focus na mchezo dhidi ya Yanga. Sisi wala muda huo tulikuwa tuko focus na mchezo wa Azam. Hapo mbele tena ametaka wachezaji wake warudi kutoka kwenye national team, warudi wa focus na mchezo dhidi ya Yanga. Wakati huo sisi wachezaji wetu wanaitwa national team, sisi tunafurahia. Yaani tunamuona Pacome Zouzoua, tunamuona hao kina Bakari, kina nani wameitwa national team. Sisi tunafurahi kwa sababu wachezaji wanaendelea kupata mechi zile ambazo za kiushindani, warudi wakiwa imara. Unajua ukienda kwenye mechi shindani zile zinakuwa ni kama mechi za kirafiki kuelekea mchezo mkubwa kama huu ambao tunauelekea. Na hata niondoe mashaka washabiki wenzangu ambao walikuwa wanaogopa labda wachezaji wakienda national team wanahisi kwamba wataumia. Mchezaji anaweza akaumia mazoezini, mchezaji anaweza akaumia barabarani wakati anatembea, mchezaji anaweza akaumia mahali popote. Kwa hiyo wakati mwingine ni bora mchezaji akacheza mechi ili awe ana mechi fitness kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo mimi kwanza niipongeze klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao wameenda national team na wamewaruhusu wameenda kutumikia mataifa yao ili warudi wakiendelea kuwa bora. Sisi tunachotaka huu mchezo ni upambanaji tu. Hatutaki mifumo, hatutaki maelezo sijui nani alicheza kwenye diagonal sijui triangular, wala hayo maelezo tutaki. Sisi tunataka mchambuzi akisimama anasema mchezaji amekimbia kilomita 15 mpaka 20. Sio mchezo mchezaji akikimbia kilomita 15 mpaka 20 kiwanjani, sio kitu kidogo. Inawezekana mchezaji katika dakika 45 akakimbia kilomita 20, wewe ukachukulia kakimbia kilomita 20. Brother, kiwanjani kukimbia sio kitu cha kawaida. Tunataka wachezaji wetu wamwage jasho, yani mpira unaisha wakikamua jezi zao, mapipa ya maji yajae, yani yale jasho lijae kwenye mapipa ya maji. Kwa hiyo tunachohitaji ni upambanaji, upambanaji, upambanaji. Wachezaji, wachezaji, mashabiki, mashabiki. Clear chance weka kambani. Si tukimaliza ile mechi, mimi nawaambieni Jumapili Pasaka. Hakuna Pasaka italiwa sehemu bila starehe nzuri kama Yanga ikiingia nusu finali. Hiyo Pasaka itakuwa haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nyie si mpo hapa Tanzania mmesherehekea. Wewe una Pasaka ngapi nchini tangu umekuja Dar?
Kama mbili.
Una Pasaka kama mbili hivi. Sasa Pasaka ulizozishangilia wewe, Pasaka ulizoshabikia wewe kameramani, Pasaka ambazo umeshabikia wewe mwana Yanga, haujawahi kushangilia Pasaka ya aina yoyote. Kama tutampiga Mamelodi siku ya Jumamosi, Jumapili hiyo Pasaka itakavyonoga, itanoga makanisani, itanoga kwenye sehemu za starehe, itanoga mtaani. Sasa ili inoge, tukutane Benjamin Mkapa.
Kidogo hii hasa kwenye beki wa kulia pale watu wale wana majeraha.
Brother, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, hatujawahi kuwa na mashaka mashabiki wa Yanga. Uti wa mgongo wa klabu ya Young Africans ni wanachama na mashabiki. Huo ndio uti wa mgongo. Yaani ukitaka kuiona Yanga imesimama, waone wanachama na mashabiki wamekuwa wamoja, wameitwa uwanjani, wamekuja wote kwa pamoja, uwanja umejaa, wanalipia kadi zao za wanachama. Ule ndio uti wa mgongo wa Yanga. Yaliyobaki mengine yote ni katika kusafisha barabara, maisha yaendelee. Fullback ya kulia acheze Kibwana, acheze Yao Yao Kouassi, acheze Dikijobu au acheze hata Kennedy Musonda, ambaye bwana wewe baada ya kucheza winga cheza fullback ya kulia.
Hiyo kwa Yanga sio shida zetu. Sisi tunachotaka, wewe umevaa jezi ya Yanga, jasho lazima likumwagike. Kuna mechi tunaweza tukasema tunacheza tactically kabisa, kwamba tunataka kuonyesha fullback wa kulia anatembeaje, ana run vipi, anapiga pasi wapi. Kuna mechi tunahitaji jasho limwagike tu, sijui unanielewa? Yaani ipo mechi ambayo tunasema leo tunacheza, tunataka tuonyeshe ubora wetu kwenye tactic za kucheza. Hapo tuna uwezo wa kutaka kusema lazima yao wawepo, sijui lazima tumuone Aucho awepo. Lakini kuna mechi sisi tunasema hivi, tunataka tuone jasho tu la wachezaji likimwagika, upambanaji. Yaani leo tunataka watu wapambane. Hapo unaweza ukamkuta Max Nzengeli beki, unaweza ukamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto striker. Si unazijua hizo mechi? Naweza nikakutolea mfano. Tumecheza na National Ahli hapa, nyinyi nyote ni mashahidi, si ndio? Mlimuona Bakari Nondo Mwamnyeto yuko kwenye sehemu ya mwisho ya kumalizia, yani Kennedy Musonda analisivu mpira ili amweke Pacome afunge. Pale pale pembeni yake yuko Bakari Nondo Mwamnyeto. Unaweza ukajiuliza kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni double center half, eneo lile amefika fika vipi? Zile mechi ambazo tunasema labda leo Nickson Kibabage ni fullback ya kushoto, tuko ugenini tunaenda kukaba, ndio maana anaanza Kibabage, alafu unashangaa Kibabage yuko sehemu ya mwisho anafunga goli, refa ananyanyua kibendera. Ziko mechi yani unamuona Diki ndo anapiga penetration pasi, mtu ana score. Si huyu umeziona hizo mechi, Mayele anapewa pasi na Diki Jobu kule ugenini, hizi ambazo unaziona za Champions League msimu ambazo kina Pacome wanafunga, maasisti yanatoka katika ukuta wetu. Kwa hiyo jambo ambalo la kuzingatia, mchezaji amevaa jezi ya Yanga, Mamelodi ndo ashakuja, sisi tumejiandaa wachezaji wetu kwa support yeyote atakayechaguliwa kwenye hiyo mchezo.
Kwa hili swala la jezi, waziri kuzungumza bwana, msipokee wageni Simba na Yanga bwana. Nyinyi watu wa Simba kama wanahisi nyinyi ni la kwenu zaidi hivi. Kama wao sio tabia zao, hawana ushahidi.
Kaka, mbona mimi nimekupa hiyo?
Wao wamesema mwaka 70 hii miaka ya karibuni kina Kisugu anatoa sana mifano na Godi Yanga nani nani.
Nimekupa 70, hawa ndo walianza. Sasa Kisugu si juzi tu jamani kaenda kuipokea TP Mazembe na Mwakitalima, nyinyi mmesahau 2015 sio 16.
Kakataa hiyo kata kata, yani katangaza milioni kama ipo milioni, kama una ushahidi tupeleke kwa milioni.
Kaka Mwakitali huu Kisugu msimgeni kwenye mpira, mpira kaupatia uzeeni, labda nyinyi hamkujua. Lakini kitu ambacho sisi tunawapa nyinyi mkizingatie, wao ndo walikuwa wa kwanza kuwapokea wageni wao kiasili. 70 nimekupa na Asante Kotoko, labda yeye kama hakuwepo, lakini sisi tuliokuwepo wa Kongo wa miaka hiyo mwaka 70, wao ndo walikuwa wa kwanza. Lakini tukiacha na hizo stori za wa kwanza, sisi kama Young Africans hivi, kwa kuniona mimi kama Godi Yanga kweli mimi wa kwenda kuvaa jezi ya National Ahli nyekundu, mimi yani mimi naweza nikanunua lile jezi nikavaa? Mimi siwezi kufanya mambo ya ajabu. Na sio mimi nikizungumzia hata Young Africans hapa, rangi nyekundu ni mwiko kwetu sisi. Unainunulia wapi kaka? Sisi tumesema tunamnukuu Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, anasema mama kwamba timu itakayofanya vizuri inaiwakilisha taifa. Nyie mmeona last season timu gani imefanya vizuri? Ni klabu ya Yanga imefika fainali ya michuano ya kimataifa. Sisi tuliwakilisha taifa, hatukwenda kumwakilisha mtu mwingine yeyote pale wa chupli chupli na wa mchongo. Tumeliwakilisha taifa, lakini ndani yake mkumbuke Young Africans haina mwanachama ambaye ni Mtanzania peke yake. Young Africans ina mwanachama Kongo, ina mwanachama South Africa, ina mwanachama katika kila pande ya dunia. Sisi wana Yanga tuko wengi kweli kweli, na ndio maana tukwambia tuna mashabiki zaidi ya milioni 35, zaidi ya milioni 35 tunamaanisha. Kwa hiyo kwanza cha kuzingatia, sisi tuko kwenye klabu yetu, tunaiombea dua klabu yetu. Huu mchezo ni mgumu, tunauelewa na tunauelekea kuukabili. Isitokee mtu akatuondoa mchezoni kwa kutuambia masuala ya kwenda si kupokea. Sisi hayo hatumo na wala hatupokei brother, na wala hatuna huo muda.
Hampokeaji. Na mjawahi nyinyi.
Sisi tunachoangalia saizi Pacome, Max Nzengeli, Yao Kouassi, Metacha Mnata wanaenda kutumwagia.